Katika kuhakikisha maisha ya Watanzania yanaokolewa, serikali ilitenga kiasi cha shilingi bilioni 4.2 kwa ajili ya ukarabati wa jengo la wagonjwa mahututi na ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali ya rufaa ya Kanda ya Bugando. Akizungumza katika sherehe ya upokeaji wa vifaa tiba na upanuzi wa chumba cha wagonjwa mahututi, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya rufaa ya Kanda ya Bugando, Dr. Fabian Masaga, ameeleza kuwa hospitali hiyo ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 4.2 mpaka sasa na wamepokea bilioni 3.9 ikiwa ni kwa ajili ya ukarabati wa ICU na ununuzi wa vifaa tiba.
Sisi kama hospitali ni siku ya kipekee pale ambapo tunapokea rasmi vyumba vyetu maalum kwa ajili ya wagonjwa wetu mahututi, yani ICU, lakini vifaa ambavyo kwa asilimia kubwa vimegharimiwa na serikali. Ni mapinduzi katika huduma bora kwa mgonjwa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kutafuta fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya utoaji wa huduma za afya. Alimaarufu hizi fedha tunaita fedha za Uviko 19. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando, kati ya hizo bilioni 32 tulitengewa bilioni 4.2 na mpaka sasa tumeshapokea bilioni 3.9, na hizi au katika hizo fedha ambazo tulipewa na serikali tumetumia milioni 500 katika ukarabati huu unaouona wa upanuzi wa ICU, lakini tumetumia milioni 511 kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kupokea mtambo wa ufuaji wa hewa ya oxygen. Miundombinu ya mtambo kwa ajili ya hewa ya oxygen sasa hivi iko kwenye hatua za mwisho, lakini tumepokea pia milioni 658 kwa ajili ya kununua huu mtambo wa kufua hewa ya oxygen. Tumepokea milioni 900 kwa ajili ya kununua vifaa hivi ulivyoviona na vingine tumeviona ndani ya ICU, lakini tumepokea milioni 800 kwa ajili ya vifaa vya eneo la wagonjwa wa dharura na vyenyewe umeviona mheshimiwa. Tumepokea milioni 115 kwa ajili ya kununua mashine kwa matibabu ya moyo tunaita echo, na yenyewe tayari tulishaipokea. Lakini pia tumepokea milioni 150 kwa ajili ya ununuzi wa mashine ya apheresis machine ambayo pia mheshimiwa umeiona pale. Tumepokea milioni 181 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya kitengo chetu cha telemedicine. Leo tuko hapa kwa ajili ya kupokea hivi vifaa tiba na hili jengo maalum kwa ajili ya wagonjwa mahututi, yani tunaita ICU.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Robert Gabriel ameeleza kuwa vifaa vilivyowekwa ni vya kibobezi, huku akiutaka uongozi wa hospitali hiyo pamoja na madaktari na wauguzi kutoa huduma kwa kutafsiri ubobezi wa vifaa hivyo kwa vitendo katika kuwahudumia Watanzania.
Haya sio mambo madogo. Tumezoea jambo linazungumzwa, mwaka wa fedha unapita, fedha inarudi, unaambia mchakato, taratibu za manunuzi, vikwazo, vikwazo, lakini wewe umevuka vikwazo vyote kama mtaalamu wa afya na umeleta majibu stahiki kwenye hospitali hii. Nitumie fursa hii kuwaomba viongozi wa hospitali ya rufaa ya Bugando pamoja na wauguzi, madaktari bingwa na madaktari bingwa bobezi kuwa hata hivi vifaa vilivyonunuliwa kama nilivyosema ni vifaa vya hali ya juu, ni vifaa bingwa na bobezi kwa ajili ya huduma za kibingwa na zilizobobea. Hivyo basi tutafsiri ubobezi huu kwa vitendo kwa kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania, ya Wanamwanza ambao wataendelea kumiminika mahali hapa baada ya mageuzi haya kufanyika.
Kwa upande wake, muuguzi kiongozi wa idara ya wagonjwa mahututi wa hospitali hiyo, Sofia Sembe, ameeleza kuwa wameweza kupata jengo bora na zuri zaidi ambapo kwa sasa wanaweza kuhudumia wagonjwa wengi zaidi ikilinganishwa na mwanzoni.
Sasa tuna uwezo wa kuhudumia wagonjwa 51 kwa wakati mmoja. Yaani mwanzoni tulikuwa tunaweza kuhudumia wagonjwa 24 tu, kwamba watu wazima 12 na watoto wachanga 12, lakini sasa hivi tunaweza kuhudumia wagonjwa 51, watoto 21 kwa wakati mmoja na watu wazima 30 kwa wakati mmoja.
Mimi kwa jina naitwa James Mtambo, muuguzi kiongozi Wa wodi ya wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum, magonjwa ya ndani. Mwanzoni tulikuwa tunahudumia wagonjwa wachache sana. Ukiangalia kanda ya Mwanza peke yake, kanda ya Ziwa, mkoa wa Mwanza peke yake, kwa ile wodi ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni ndogo sana na wala haiweza kutosheleza. Kwa sasa baada ya kuongezeka idadi kubwa ya vitanda, kupanua ujenzi wa vyumba vipya vya kisasa na pia kuletea mashine mpya za kisasa za tiba, hii huduma itaenda kupanuka kuwa kubwa na wagonjwa wengi wataweza kusaidiwa. Kwa wale ambao wanakosa nafasi ya kupata hii huduma, kwa sasa wataipata bila shaka yoyote ile.
Kutoka jijini Mwanza, Mgongo Kaitila, Mwananchi Digital.